Banio letu hili lina uwezo wa kutoa maji lita 4500 kwa sekunde kwenye kila upande wa matoleo ya maji. Banio hili limejengwa kwa thamani ya bilioni 1, kwa thamani ya zaidi ya bilioni 1. Mpaka sasa banio letu limekamilika kwa asilimia 98. Kazi ambayo inasubiriwa kwa sasa hivi ni kusimika mageti na kuweka ngazi kwa ajili ya kuruhusu wale ambao wataenda kufungua mageti hayo waweze kuyafikia. Kwa hiyo hii ni banio letu. Tuna mfereji ambao unatoka hapa, mfereji namba 1 ambao una jumla kilomita 16 kama nilivyoeleza pale, lakini tuna mfereji namba 2 ambao wenyewe unatoka kwenye pale ambao nao una jumla kilomita 5.7. Wakati wa mvua maji haya yakivuka, kwanza tutakuwa na mageti, eneo hili, mageti mawili, tutakuwa na mageti eneo lile pale, mageti mawili. Lengo la mageti haya ni ku control maji wakati maji yakiwa machache. Hasa kipindi hichi kama tunahitaji maji, tutahitaji kufunga mageti hayo ili maji hayo yaweze kupita kuelekea kwenye mifereji yetu. Kipindi cha mvua au kipindi cha masika, mto huu unakuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo ambacho kinafanyika sasa, mageti haya yote nayo yatafunguliwa ili kuruhusu maji kupita. Kwa maana ya kwamba uwezo wa mto kupeleka maji kwenye mfereji kipindi cha masika ni mkubwa. Kwa hiyo hatuhitaji kufunga mageti. Tutayafungua, na yale ambayo kama tunahitaji maji kwenye mfereji tutayafungulia. Kama hatuyahitaji tutayafunga kuyaruhusu maji yaendelee na safari yake mtoni.
Ya kwanza tulikuwa na athari kubwa sana ambazo zilikuwa zinatuletea changamoto ya kutokupata mazao. Lakini kwa sasa najua kabisa tumepata faida kubwa kutuletea huu mfereji. Tutatoka katika jukumu la changamoto na kuelekea katika mapato mazuri na kusomesha watoto wetu tukiwa na imani, tukiwa na kipato kikubwa. Awali ya kwanza tulikuwa tunashindwa kusomesha watoto kutokana na kipato kilikuwa ni hafifu. Niwashukuru sana na naomba mambo haya yaendelee ili kusudi tuendelee kuishi kwa amani na kipato kizidi kuwa juu.
Hata hizi faida tutapata faida kubwa sana, kwa sababu toka mimi wangu nimefikia makamu haya sijawahi kuona manufaa makubwa zaidi ya safari hii. Tunakwenda kuondoka kwa masikini, tunaingia kwenye utajiri. Pamoja na kwa mimi binafsi umri wangu unaweza kuwa umeshakuwa wa kiutu uzima, lakini mimi na wajukuu na watoto watasoma, wataishi vizuri na maslahi ya Kitanzania tutayapata. Lakini sina zaidi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake. Sisi wana tarafa ya Pawaga tuna miaka mingi tunatumia mifereji kwa kuzoa magunia na kupeleka kuna michanga kwenda kupeleka, lakini kwa sasa tunaenda kuondoka kwenye hiyo hali, tunaanza kwenye matumizi ya mifereji ya kisasa.
Kwanza kabisa natoa pongezi kwa mama yetu Samia kwa kutupa msaada wa mfereji. Kabla ya huu mfereji tulikuwa tunatumia mabanio, tulikuwa tunaweka maloba, tulikuwa tunakata miti eneo hili nakuta hakuna miti kwa sababu yetu tulikuwa tunakata tunaweka kwenye mto. Lakini kwa kupewa huu mfereji tunasema mama kaupiga mwingi. Huu mradi tutautunza sana sababu ndio lilikuwa hitaji letu la zaidi ya miaka 17. Tumetoka kwenye mavuno ya gunia 3 tunategemea kwenda kwenye gunia 27 kwa ekari. Kwa hiyo hatutachezea shilingi chooni tukiamini huu ndio ukombozi tulikuwa tunaufikiri miaka yote 17.